Salamu alaikum.
Waalaikum
Naam.
Habari yako?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Wewe ni Muislamu?
Na mimi ni Muislamu na naitwa Sultani.
Unakaa wapi?
Kai mbali na hapa, nikaa hapo kwa Mudi Mzungu kwa chini pale.
Mimi niko naomba tu marafiki.
Ah, wala usijali kwa sababu mimi ninachokiamini Waislamu wote ni ndugu.
Sawa, naomba tubadilishane namba.
Sasa toa simu yako.
Amna, mimi namba zangu ziko kichwani.
Ah, sawa sawa sawa.
07.
Sawa. Haya, asante.
Ah, shukrani. Tumbo linauma.
Vipi?
Tumbo linaniuma.
Limeanza muda gani?
Limeanza hapa sasa hivi tu.
Pole, inuka twende ndani ukanywe dawa.
Ndio tumbo linaniuma mimi.
Jikaze sasa ukanywe dawa ukapumzike. Pole. Pole.
Subiri kidogo.
Jikaze. Pole. Ainuka.
Linauma.
Sawa, inuka.
Zuhairat, kwa nini umeruhusu moyo wako umpende binadamu? Na unajua kabisa wao wameumbwa kwa damu na nyama, sisi tumeumbwa kwa upepo na moto.
Naomba unisaidie
Kwa nini unaniomba mimi nikusaidie?
kwa sababu wewe umenizidi nguvu mimi. Naomba unisaidie, nimeshampenda.
Basi sawa, nitakusaidia.
Dada, mimi tumbo linaniuma. Fanya basi hata mpango twende hospitali, mimi tumbo linaniuma. Dada, mimi mwenzako nitakufa hapa jamani, naumia.
Halo,
Eh, mke wangu. Eh, nakusikia, nakusikia.
ndio mpenzi wangu, uko wapi? Samahani, nilikuwa naomba uje nyumbani mara moja, kuna matatizo. Patricia anaumwa sana, hata sielewi ni nini kinamsumbua.
Hebu niambie, amepata nini?
Ghafla tu kasema tumbo linamuuma, Kazidiwa, yani kiukweli sijui hata nifanye nini. Mimi nilikuwa naomba uje nyumbani mara moja, maana mimi sielewi kabisa.
Ah, basi anakuja sasa hivi.
Sawa, mimi nakusubiri.
Aya, mke wangu anakuja sasa hivi.
Uwai, maana hali yake sio nzuri.
Ah, sawa nimekuelewa, nakuja. Nakuja sasa hivi mke wangu. Basi sawa sawa.
Aya, sawa.
Baby, umenipigia simu, nimetoka ya hea. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Kiukweli Patricia anaumwa sana. Asubuhi nimekuja hapa nimekuta analia, tumbo linamuuma. Nikamuingiza ndani, nimempa dawa za kupunguza maumivu, lakini wapi. Ikabidi nimpigie yule dokta wako yule Sharon. Nimpigie Dokta Sharon, amekuja hapa kaenda kampima, baada ya kumpima akasema kwamba ana uvimbe tumboni.
Ana uvimbe tumboni?
Alafu pia akaniambia kwamba inatakiwa na hela shilingi 700,000 kwa ajili ya matibabu.
Laki?
700,000 kwa ajili ya matibabu yake.
700,000?
Ndio. Sasa na mimi yani hilo tatizo lilipotokea tu, mtu wa kwanza kumpigia simu ilikuwa ni wewe. Kwa sababu mimi najua msaada wangu mimi nitaupata kwako. Yaani sina mtu ambaye namfikiria. Yaani sina mtu yote ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako, ndio maana nikakupigia simu ili nijue tunafanyaje.
Inatakiwa kiasi cha shilingi 700,000.
Ndio.
Sawa, sawa baby. Basi ngoja toke hapa nikajue nafanyaje wewe kuweza kupata hiyo 700,000.
Ndio hivyo, yani mimi mpaka nimechanganyikiwa sielewi kabisa. Na wewe mwenyewe unajua kabisa mimi mdogo wangu ndio kila kitu.
Basi wewe nitoke.
Haya, bye.
Basi ndugu yangu nilipotoka hapa siku hii hapa, nikamwambia bwana mna shida hivi na hivi, kutoka siku hii hapa. Nachomoka ndugu yangu, nafika mbele nakutana na binti mmoja hivi amejifunga hivi kama kimpemba fulani hivi.
Ah, toto hivi yani.
Mzee. Bwana, ndugu yangu nafika pale. Ananiambia Sultani, mimi nataka nikusaidie. Mimi nina mawazo yangu huko, mimi natanisaidia nini? Nafika pale ananiambia bwana, nenda nyumbani kwako utaikuta hela.
Ah.
Nenda hiyo itamsaidia shemeji yako.
Punda iko mzee.
Hela. Mwanangu nafika kwa nyumbani. 700, 700,000 kamili.
700,000?
700,000 mzee. Nikasema da.
Mzee 700,000 sio masiala kwa hali hii.
Oh.
Hilo shauri.
Nachukua mzee nampelekea, ndo nimemsaidia shemeji yangu. Lakini ndugu yangu nilikuwa vibaya, afu nilikuwa najiuliza yule mtoto ataponaje kwa sababu msaada wake wa pekee ulikuwa ni mimi sasa.
No.
Ndugu yangu, sasa kinachonichanganya yule binti eti ananiambia ananipenda.
Kuna shida gani hapo sasa?
Ah, karibu. Shida ipo.
Shida nini sasa hapo?
Aikaje? Namweka wapi Aika?
Wewe mtoto wa kiume una amri, Aika atakuelewa tu. Huwezi ukaa nani ukaacha hela hiyo. Maisha kwa maisha gani uliokuwa nayo mpaka ushindwe kutengeneza maisha hapo?
Kwa hata kuniambia wewe hata kama ikitokea sasa mimi ndo wewe yani, kumbe ikitokea kwamba Shakila anataka unataka umepata shefu kama hilo, wewe upo tayari kumolea mke wa pili Shakila?
Bila shida.
Wewe na utatake ule.
Mbona tatizo? Mimi mtoto wa kiume, kuna amri za kiume.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Sasa ndugu yangu. Kitu ndugu yangu ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa. Ah.
Zuhairat, kwa nini umechukua pesa na ukampa Sultani? Na ikiwa unajua hizo pesa zinaenda kumsaidia mwanamke mwingine?
Nampenda sana Sultani na ndio maana sipendi nimuone na matatizo. Ndio maana nimemsaidia.
Hivi unajua hizo pesa ni chachu ya kumpata Sultani, lakini nguvu zako unazitumia vibaya.
Nampenda sana Sultani na siwezi kuzizuia hisia zangu kwake.
Wewe ni mwana wa majini na mwana wa majini siku zote sio dhaifu.
Naomba unisaidie.
Sawa, jitahidi, mimi nitakuwa nyuma yako.
Vipi tena?
Yaani dada, siamini kama mimi ndo nimefika hapa. Kwa jinsi nilivyokuwa najisikia, nilikuwa naamini mimi ni mtu wa kufa.
Ina maana ulikuwa unaumwa sana mpaka ukakata tamaa?
Yaani wewe acha tu. Yaani nilikuwa naumwa. Yaani nilikuwa naumwa, nilikuwa nahisi kufa. Nilikuwa siamini kama nitakuwa hapa sasa hivi.
Ina maana ulikuwa unaumwa sana kiasi kwamba mpaka ukakata tamaa?
Yaani wewe acha tu. Nadhani hata daktari alikwambia jinsi gani nilivyokuwa naumwa.
Sawa, Mungu ni mwema.
Halafu kingine, naomba ufikishe shukrani zangu kwa shemeji. Maana kanisaidia pakubwa sana.
Sawa, shukrani zako zimefika, nitamwambia. Ila hata mimi nafurahi kuona mdogo wako sasa hivi umekuwa na akili za kiutu uzima. Mpaka umefika hatua unajua utu, unajua thamani ya mtu na unajua kusema asante.
Asante, mimi nimefurahi, mimi ndio nimefurahi zaidi zaidi.
Sasa kwa nini usingesubiri tuingie ndani ndio niongeleshe?
Nimeona tu ngoja nikwambie hapa dukuduku langu la moyoni nilitoe. Jinsi nilivyokuwa najisikia. Hivi dada, kwanza wewe furahi au?
Ah, kwa nini sifurahi sasa wakati mimi nafurahi wewe hivyo mdogo wangu?
Sawa, mimi langu ndio hilo.
Sawa, twende ndani tukapumzike.
Haya.
Ndio.
Mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa shukrani kwa kile ambacho umekifanya. Kiukweli sijui hata nikulipe nini. Kukaa bila kumwambia mtu asante, pia mimi naona nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Hata hivyo sio mimi tu, hata Patricia naye kaniita akaniambia mwambie shemeji namshukuru sana sana sana, sina cha kumlipa ila mwambie shemeji namshukuru. Kwa hiyo pia mimi naongea kwa niaba ya Patricia, pia naye anasema anakushukuru sana. Kwa mimi yani sijui hata nikwambieje kiukweli. Yaani unajua ukitaka kumjua mtu ambaye mtu wa kweli na mtu ambaye sio wa kweli ni pale unapokuwa na matatizo. Yaani katika hiki kipindi kigumu sasa yani kanifanya mimi nijue wewe umuhimu wako kwangu. Kiukweli nashukuru, asante.
Hii ni moja ya majukumu yangu. Hii ni moja ya majukumu yangu. Lazima nifanye kadri ya uwezo wangu. Na Patricia ni moja ya familia yangu. Kwa hiyo bila ya kumsaidia mimi sifikiri kwamba atamsaidia nani mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya kazi yangu, ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, kuwa na amani. Pia kama mwambie shemeji awe na amani kabisa kabisa.
Yaani mimi tuseme asante tu, sina hata mengine ya kuongea.
Usijali habibti wangu.
Hivi Zuhairat, kwa nini umeamua kumdhalilisha yule kijana wa watu?
Nilishamwambia simpendi na simuhitaji, hayupo moyoni mwangu.
Kama humpendi, muonyeshe basi uhalisia wako ili aache kukufatafata.
Siwezi kumuonesha, nikimuonesha Sultani atajua kila kitu.
Mimi imeniuma sana ulivyomfanyia vile yule kijana wa watu.
Pale bado nitamfanyia tena na tena, na akizidi nitamtanguliza.
Hapana, usifikie huko.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Habari yako vijana?
Salama. Habari za hapa nyumbani?
Salama, karibu.
Mimi naitwa Hansi, kijana wa mzee Swedi kutoka hapa nyumbani kwako hapo mtaa wa pili tunapokaa.
Okay.
Samahani mama, naweza nikakukwaza. Bila shaka ni mama yake na Zuu, kwa sababu Zuu alishai kunielekeza hapa kwamba ni kwa mama yake mdogo. Mama, mimi nimekuja na jambo langu, unisaidie. Mimi Zuu nampenda sana. Naweza nikasema yeye pia tunapendana, lakini tunakuja kushindwana kitu kimoja tu. Maisha ya kujificha ficha uchochoroni, kuzungumzia kwenye magofu, kwenye vichochoro, mimi kuna muda siyapendi, sababu kila mtu anatuchukulia sasa kama wahuni fulani. Kumbe ni vizuri kuja kwa wazazi, basi hata mnapokutana na wakwe, mnapopishana unajua kwamba nimepishana na mkwe wangu. Nikaona bora nije nikwambie ukweli, unaweza ukanisaidia ili ukamweka chini, mkatufikisha kwenye familia, mkatupa baraka zenu, tukaoana pengine. Unajua kilichoandikwa na Mwenyezi Mungu sisi binadamu hatuwezi kukipinga.
Hebu subiri nikukatishe kidogo kijana. Unamuongelea Zuu huyu mtoto wa dada yangu au unamuongelea Zuu gani?
Namzungumzia huyo huyo mtoto wa dadako.
Na wewe mara yako mwisho kukutana naye lini?
Mara yangu ya mwisho kukutana na Zuu ilikuwa ni jana mchana.
Jana?
Ndio.
Wewe unaota au? Sikiza nikwambie kijana. Zuu sasa tumemzika nimepata miaka 4 imepita. Huu mwaka ukiisha mwaka wa 5. Zuu alishafariki. Asa wewe ni Zuu gani unayemwongelea kijana wangu?
Basi mimi nikutake radhi tu, samahani kama nimekukosea. Kwa heri, mimi naondoka.
Ufike salama. Ila kuwa makini kijana. Zuu amefariki sasa imepata miaka 4 imepita.
Basi kama tulivyoongea, kwa sisi tunaanzia kwa wewe. Ukamwambie mkubwa, unaona, ukaweka mambo sawa, na mimi huko nakuambia watoto wangu tunaweka mambo sawa ili tuone tutafikia wapi.
Sawa, mimi kuhusu hilo sikupingi hata kitu kimoja. Yaani mimi naona ni sawa na ikibidi tusichelewe ile. Yaani ikibidi tufanye haraka.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Mbona kama umepoa sana?
Hamna, niko sawa.
Sawa.
Kuna sehemu nataka twende.
Wapi?
Wewe jiandae tuondoke sasa hivi.
Basi ngoja nimalizie hapa kazi afu tunaenda tunaondoka wote.
Acha kila kitu. Twende kwanza.
Kwani kuna shida huko? Hamna shida yote ile.
Mbona umeniita nyuma ya nyumba huku, shida nini?
Baza, wewe mwenyewe unanielewa. Yaani ikifikia stage ya kuita nyuma ya nyumba kuzungumza huko, basi ujue kuna kitu naona aibu kizungumza mbele ya watu wengi. Familia yetu wewe mwenyewe unaijua mapokezi yake. Naogopa kushambuliwa. Bwana, iko hivi. Mimi nimeenda kwa mama yake Nazu. Nimezungumza naye. Lakini majibu aliyonijibu yanakatisha tamaa kuongea mbele za watu. Kaniambia hivi, Zuu yapata miaka 4 wamemzika. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuongea kuhusu mtoto wao Zuu, wanaona kama na wakibei fulani. Chukulia mtu ambaye walemzika miaka 4, afu unaenda kutoa taarifa nataka nimuoe fulani. Kaongea kwa kukazia huyo mama, huyo mdogo mama yake mdogo huyo.
Yeah.
Kwamba sasa wewe inakuwaje? Si tumezika mtoto wetu miaka 4 iliyopita, tunasema kwamba wewe umeleta taarifa za kutaka kumuoa Zuu. Kaniuliza kwa herufi kubwa kwamba mara ya mwisho umekutana naye lini? Nikamwambia ukweli jana. Na mimi kweli nilikuwa naye Zuu.
Kwambie kitu mdogo wangu. Unajua vitu ambavyo umekosea wewe au makosa ambayo umeyafanya unaweza ukachukulia tu labda ni rahisi, ila ni makubwa sana. Hakuna familia ambayo inaingilika hivyo kirahisi. Hakuna mila zinaruhusu kitu kama hiko. Ukatoka tu ukaenda kujitambulisha mwenyewe. Yaani sio yeye tu, hata ningekuwa mimi ndugu wangu nisingekuelewa. Si unanielewa? Nisingekuelewa kabisa. Kutoka na sehemu kama ile ilibidi utumie watu wazima. Uende na watu wazima hata wawili au mmoja. Na kinachokutambulisha kule wewe ni barua ili wakujue kwamba una nia. Kwa hiyo ni lazima wakwambie wamemzika.
Sawa? Unajua kuna muda mwingine mapenzi au hisia zinaweza zikakupelekesha ukaamini kila kitu unakiweza. Yaani kila jambo unaweza ukalifanya likafanikiwa. Kumbe nilikuwa nasumbuliwa na hisia tu. Yaani pengine hata mama kunijibu vile kwa sababu ya uendaji wangu mimi.
Ah, sawa, sawa, hujakosea mdogo wangu. Hapo hujakosea kwa hapo, lakini kwa mwanzo kweli ulikosea. Swala kwenda kule mimi ngoja nilishughulikie. Nilifanyie kazi. Nitajaribu kwenda mimi mwenyewe kwanza. Nikajaribu kuzungumza naye, nimwangalie au nimsikilize vizuri. Baada ya hapo tutaandaa barua, tutafuata taratibu na tutatimiza.
Basi mimi nikuache kwa sababu nilikuwa na pita zangu. Sitaki wa nyumbani wajue kabisa, naomba unifichie siri.
Hamna shida mdogo wangu, mimi nitajitahidi sana na nitalipambania. Japo sikutamani tuishie hapa na vitu vingine ningekwambia, lakini nahisi sio sasa. Kumbuka kwamba tuna zile mali ambazo bado hatujazigawa. Kwa hiyo ilibidi tuanze kulikaa wenyewe kama familia au kama ndugu, ili mradi hata tunapokuja kukaliwa na wazee tujue jinsi ya kulifanya.
Hilo mimi nimelisikia toka majuzi, mlikuwa mnalizungumzia mnataka mgawe zile mali. Lakini naona kama sio wakati wake wa kulizungumzia kwa sasa hivi. Mimi siko vizuri. Naomba kwanza lipite ili afu zeni tutakaa chini tutajua tunafanyaje.
Ah, sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Ah, sawa mdogo. Kuwa makini.
Patricia. Patricia. Patricia.
Baba Trisha.
Odi.
Karibu.
Ah, wenyewe.
Pita, mlango upo wazi.
Ah. Basi hizi.
Karibu kae.
Asante.
Salama, karibu kae.
Asante sana. Asante sana bwana. Nimekuja na jambo ambalo naamini lingekuwa ni jambo la furaha sana na linatukutanisha familia mbili tofauti. Kwa hiyo naamini lingekuwa ni zuri sana.
Yaani ujue nakusikiliza tena kwa makini, lakini ni kama vile sikuelewi ujue. Kwa sababu mi sina mtoto na nilikuwa nakaa na binti mmoja, alikuwa mtoto wa dada yangu. Mi kwangu ni kama mwanangu, nimekaa naye sasa ni takriban miaka 4 imepita. Yule binti alifariki.
Yaani ngoja kwanza. Unajua sina maana kwamba nalenga huyo mtoto aliyofariki. Hapana. Namlenga binti ambaye mara nyingi namuona naye. Na hata kwenye maelezo kidogo, hata yule binti mwenyewe amenielekezea hapa. Amenielekezea kwako. Labda inawezekana ukawa humjui. Inawezekana ukawa humjui. Ni yule binti Zuu amenielekeza kwamba hapa ndio kwao. Kwa baada ya kuona mimi ni mtu mzima na si vizuri kumpokea binti anakuwa anakuja nyumbani pale.
Umetaja jina gani vile?
Ni Zuu yule anayekuja.
Zuu?
Eh.
Nyinyi mbona mnanichanganya? Mdogo wako kaja akasema Zuu. Wewe naye waja wasema Zuu. Zuu si tumezika. Miaka 4 imepita sasa. Huu mwaka ukiisha mwaka wa 5.
Yaani mimi naota, mimi ni chizi.
Hapo sasa unanivunjia heshima. Kwa sababu saa hizi ni saa 6 hii. Nishatoka na mihangaiko yangu nimerudi ndo umekuja wewe hapa. Kwa hiyo nilipoenda kufanya mihangaiko yangu naye nilikuwa na usingizi vile vile. Huko ni kukosea na adabu.
Yaani ukiniambia masuala ya miaka 5 nashindwa kujua nililete vipi. Ungeniambia la wiki 2 wiki 3 ningesema vijana wamefichana. Sio kwamba mtu amekufa. Yule aliyekufa kweli naongea naye kafa. Kwa mimi nikaongea na mzimu. Haya basi tufanye amekufa. Kwa nini aje kunielekeza kwenu? Mimi nilikuwa napajua hapa. Sipajui.
Sikiliza nikwambie. Labda mmefananisha.
Nikisema nyumba sio hii itakuwa ni uongo. Nikisema sio wewe pia itakuwa ni uongo. Maana ningeelekezwa tu kwa picha au kwa nini ni kweli. Nimeonyeshwa kabisa dada mama yangu ni yule pale. Mimi sio mzembe. Mimi situmii kilevi chochote.
Sikiliza nikwambie, Zuu sisi tumezika. Ili swala naona lishaanza kunichanganya mimi. Inabidi ili swala nilifikishe kwa familia. Kwa sababu hata nikienda kuwaeleza ili jambo wanaweza kaniona mimi mpumbavu.
Si alikuja mwenyewe hapa?
Ndio.
Basi nitawabeba wote mpaka hapa.
Okay.
Ah, basi mimi nikutakia tu mchana mwema, acha niende.
Hamna shida, ila ningetaka ulifanyie wepesi sana ile jambo.
Sawa. Hamna tabu, nitalishughulikia.
Okay. Nakungoja wewe.
Ushinde salama eh?
Ah, ufike salama. Usisahau kurudishia mlango.
Hamna shida.